Tamleta mkurugenzi naye haraka haraka.
Sasa kwa leo tumekuja na vifaa vichache. Tunao mchele kilo 100, lakini tunayo maharage kilo 50, tunayo mafuta ya kupikia lita 20, lakini tunayo sukari kilo 50, lakini tunao unga wa ugali kilo 50 na tunayo sabuni ya unga mifuko miwili. Jumla ya vifaa vyote hivi ni shilingi 805,000. Mimi nafarijika nikifanya jambo hili sana sana sana, na pengine ndio Mwenyezi Mungu naye anaweka mkono kwenye mapito yangu, kwa sababu nikiangalia historia yangu na mpaka leo nimefika hapa, kuna wakati nashangaa, lakini kuna wakati nasema ni ukuu wa Mwenyezi Mungu. Sasa mimi sina mtu ninayemjua huko serikalini. Upendo wenu mkubwa mlio nao kwa kuamua kuchukua jukumu hili ambalo ni la kimungu zaidi kuliko mapato, kwa sababu kazi hii mnayoifanya mnaifanya kwa nguvu zenu, mnaifanya kwa kujitolea kwenu, hampati ruzuku. Sana sana mnajiendesha kwa majitoleo yenu wenyewe. Nawashukuru, nawapongeza, na kama mlivyo taasisi ya kidini, basi naamini atakayewalipa ni Mwenyezi Mungu.
Kweli nimeingia hapa nikasikia mwili unasisimka, sababu ni watoto wadogo, lakini ni watoto wengi, watoto 74 ni wengi. Kwa hiyo masista, mmekuwa na jukumu la kuwalea watoto hawa, na tunajua kabisa kwamba wapo katika mikono salama, kama ambavyo tumeambiwa kwamba kituo hiki ni kimbilio la watu wengi pale ambapo wanaona kwamba kuna uhitaji wa watoto kuja hapa, na nyinyi mko tayari kuwapokea. Tunawashukuru sana kwa hilo, kwa sababu mnatusaidia serikali katika kuendelea kulea hawa watoto.
Tunasema asante sana kwa mchango wa fedha 800,000 kwa ajili ya mahitaji, 690,000 ulizotupatia. Papo hapa tunawashukuruni nyinyi wote mliofika pamoja na mkuu wa mkoa kwa ajili ya kutufariji, kutupa moyo tuendelee kuwa na huruma na upendo kwa watoto hawa.
Jumla ya watoto wote ambao tunao kwenye makao ya kulelea watoto katika mkoa wa Ruvuma ni watoto 279, na kati ya hao 279 watoto 74 wanalelewa katika haya makao ya Chipole.
Kwa serikali mmefika kututembelea, tunasema asante sana kwa jumuiya ya watoto yatima. Mimi kama mwakilishi tunasema asante sana.